Ya kwanza niseme kwamba swala la waliokuwa wanachama wetu 19, nasema waliokuwa kwa sababu sisi tumeshawafukuza. Mpira huko kwao, wao ndio walisema kwamba wanakata rufaa, wataenda kukata rufaa. Kwa hiyo mpaka sasa chama kinasubiri, kwa sababu katiba yetu imewapa fursa ya kukata rufaa na wana haki ya kukata rufaa ndani ya siku 30 tangu siku ya uamuzi. Uamuzi ulifanyika tarehe 27, wakajulishwa rasmi kwa maandishi tarehe 29 kuhusu uamuzi wa kamati kuu kwa barua, na walikiri kupokea barua zote hizo. Kwa hiyo mpaka tarehe 27 mwezi huu wa Disemba ndio utakuwa mwisho wa wao kuweza kukata rufaa. Kwa hiyo kwa sasa hawajaleta rufaa hata mmoja. Tunasubiri, inawezekana labda wanaandaa rufaa zao, inawezekana wana michakato ya kuandaa rufaa zao, hatujui. Kwa hiyo swala la rufaa mpaka sasa liko hivyo, na sisi kama chama tulishamalizana nao mpaka hapo watakapo ama wakate rufaa au watumie kifungu kingine cha katiba, kwa sababu katiba yetu imewapa nafasi, kanuni ya 6.55 ambayo inawapa haki. Inasema mwanachama aliyefukuzwa na ngazi hiyo anaweza akaomba kwa maandishi kurejea kupitia ngazi iliyomfukuza akieleza sababu za kutaka kurejea. Kwa hiyo wanaweza wakaamua wasipite ruti ya katiba ya ruti ya rufaa, wakatumia kanuni kifungu cha 6.5.5 wakaomba kwa maandishi kamati kuu iliyowafukuza iwarejeshe, lakini wataeleza sababu na hatimaye kama maombi yake yatachunguzwa kwenye ngazi hiyo na kutolewa maamuzi na vikao vya ngazi inayofuata. Kwa kamati kuu itachunguza hayo maombi, walishirikije, labda itataka kuwahoji na vinginevyo. Kwa hiyo wana mlango mwingine wa kifungu cha 6.5.5 cha kuomba kwa maandishi kurejea bila kufuata mlolongo wa rufaa. Kufuata mlolongo wa rufaa ni haki yao, lakini pia kifungu cha 6.5.5 kinawapa mlango mwingine wa kuiomba kamati kuu kwa maandishi. Kwa hiyo kama kweli wanasema bado wanapenda chama, wangetumia mlango huo. Ni mlango mwingine ambao uko kwa mujibu wa katiba yetu na sio lazima iwe rufaa. Kwanza niseme ushauri wake umekuja kwa kuchelewa. Tumeusikia na kuna baadhi ya mambo ameyazungumza ya msingi kabisa, na amezungumza kama mzee mstaafu, ametoa ushauri kama kiongozi mstaafu wa taifa hili ambaye ameishi muda mrefu, amekuwa kiongozi muda mrefu. Kwa hiyo anaiona hatari iliyoko mbele ya viongozi wa vyama kutokukutana na kuzungumza. Kwa hiyo kama mzee ameona maono kwamba kuna hatari kama watu wasipokaa. Nasema amechelewa kwa sababu Jaji Warioba wakati wa utawala wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete tulikuwa tunakutana naye mara kwa mara akija kutoa mada na mihadhara mbalimbali wakati taasisi ya TCD inafanya kazi. TCD kilikuwa chombo kilichoanzishwa na viongozi wa vyama vyenye wabunge bungeni. Kwa hiyo wanachama wake walikuwa ni vyama vyote vyenye wabunge bungeni, na vile vyama ambavyo havina wabunge vilikuwa pia ni wanachama, lakini walikuwa wanakuja kwa kupokezana. Ilikuwa sehemu viongozi mnakutana. Nakumbuka wakati wa mchakato wa madai ya katiba mwaka 2012, TCD ilifanya kazi kubwa sana. Tulikaa vikao usiku na mchana. Mwenyekiti wa CCM anakuja, makamu mwenyekiti anakuja, wa Chadema anakuwepo, wa CUF anakuwepo, na vyama vyote. Mnakaa mnazungumza, mnashirikisha viongozi wa dini, viongozi wa asasi mbalimbali, viongozi wa staff kama kina Warioba, wanakuja wanawapa maoni yao na mnazungumza kwa uwazi, kwa sababu mnakuwa mnazungumza. Ni kwamba tumekosa chombo kwa sababu TCD leo haipo. Haipo kwa sababu haina fedha. Awamu zilizopita walikuwa wanaisupport TCD, tena ilikuwa inatengewa fedha kwenye bajeti ya ofisi ya waziri mkuu. Kulikuwa na fungu kabisa linaenda TCD la kuitisha hivyo vikao. Sasa hivi hilo fungu halipo, na waliokuwa wafadhili wa TCD, taasisi ya Uholanzi, mkataba wake umeisha. Kwa hiyo hakuna forum ya kutukutanisha viongozi wa vyama kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri Jaji Warioba ameona hili jambo ni jambo la msingi kwamba viongozi huwa wanazungumza. Na hata mkiangalia mifano Sisi hatujafikia hatua mbaya. Mataifa mengine wengine wanakuwa kwenye hali mbaya sana, lakini bado wanazungumza. Pamoja na kuwa wengine wanakuwa kwenye vita, wanakuwa msituni, lakini wanazungumza. Hakuna kinachoshinda nguvu ya mazungumzo. Kwa hiyo nafikiri kwamba sasa Jaji Warioba awashauri ambao watafungua huo mlango wa mazungumzo. Sisi Chadema tulishasema na tunaendelea kurudia, tuko tayari kwa mazungumzo na yeyote, maadamu mazungumzo hayo ni kwa faida ya nchi yetu na taifa letu. Tuko tayari. Sasa ambaye yuko tayari kufungua huyo milango ya mazungumzo, wanafahamika, wafungue milango, wawaite Chadema. Tutakwenda, tutasikiliza, kwa sababu sisi sio watu wa kukataa wito. Wito wowote tutakwenda, tutasikiliza. Na mtakumbuka mwenyekiti wetu alishauri wakati wa sherehe za uhuru kule Mwanza kwamba sasa ni wakati mwafaka viongozi wazungumze. Kwa hiyo ni muhimu viongozi wakazungumza.
Asante.
Swala la pili kuhusu kwamba tulisema kamati kuu iliazimia kwamba wanasheria wetu waende mahakamani. Ni kweli. Na tunachokwenda mahakamani sio kuhusu waliokuwa wanachama 19. Kinachotupeleka mahakamani, tunachunguza jinai iliyofanyika, kwa sababu katibu mkuu wa chama hakuwasilisha barua yenye orodha ya majina kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hakujaza fomu namba 8D kwa mujibu wa sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tumeshaiandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katibu mkuu aliwaandikia barua tangu tarehe 26, wakaipokea tarehe 29, akiwaomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi wamletee nakala ya iliyopeleka barua iliyopeleka orodha ya hayo majina tume inasema yametoka Chadema, lakini vile vile nakala ya fomu namba 8D ya nani alisaini kipengele cha C kinachotaka katibu mkuu wa chama cha siasa athibitishe uteuzi wa hao watu. Kwa mpaka leo tume hawajajibu barua yetu, hawajaleta majibu, lakini ilikuwa sehemu mojawapo muhimu ili sasa tuweze kufungua jalada la uchunguzi kuhusu hiyo jinai ambayo iko kwenye eneo hilo. Lakini vile vile mlango mwingine wa kwenda mahakamani ni pamoja na kuangalia katiba. Ibara ya 68 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mbunge hataweza kutekeleza majukumu yake mpaka atakapokula kiapo mbele ya bunge. Kwa Kiingereza wamesema before the National Assembly, maana yake ni mbele ya bunge, sio kwenye ukumbi mwingine, sio kwenye maturubai, sio mahali pengine popote. Kwa hiyo tunaweza tukafungua shauri Mahakama Kuu kutaka tafsiri. Je, kiapo ambacho Spika Ndugai alifanya pale nje kiko halali kwa mujibu wa katiba yetu? Yeye spika anasema walibadilisha kanuni za bunge wakaruhusu spika kuapisha popote. Kanuni za bunge haziwezi kamwe zikawa juu ya katiba, kwa sababu kanuni ni zao la katiba. Katiba ibara ya 68 iko very clear, inaeleza wabunge wataapishwa wapi, na tafsiri ya bunge iko kwenye tafsiri kwamba bunge ni nini. Kwa hiyo wanasheria wanaendelea kufanyia kazi maeneo hayo ili kuona wafungue kesi za aina gani kwenye swala hilo.